Ndugu au jamaa za waliopotea wanafika hapa ITV na kuleta taarifa za jamaa zao waliopotea baada ya kupita katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote yanayotozwa ndugu au jamaa aliyepotea anapofika hapa kuleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa vitu ama taarifa ambazo ndugu anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, picha, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaaji wakati anapotea.
Mimi naitwa Suzana Frenki Msumari, natokea Kimara. Nimepotelewa na mjukuu wangu Rehema Juma Doma, umri miaka 13, anasoma sekondari Kimara Kutwa, form 1. Amepotea tangu tarehe 9 mwezi wa 7 2024 saa 7 mchana. Baada ya kurudi shule aliomba hela ya tuition. Nikamwambia aende ndani akachukue hela. Kumbe ile hela hakuchukua. Akatoka, alivyotoka akakimbia. Saa 7 mchana hiyo. Amevaa nguo za shule, ndio sikumuona. Atakayemuona apige namba za simu 0785 53 81 77 au namba 0788 77 51 01 au atoe taarifa kituo cha polisi kilicho karibu naye.
Mwisho wa kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anna Malia, nawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye huwapigia simu za kitapeli kuomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Kipindi hiki cha Yu Wapi kinapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya ITV, YouTube, Facebook, Instagram. Tembelea ITV Tanzania.